وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Baadhi ya watu takorero ni masiku ya 21 mazime kwa Ramadhani inakumaliza kwa 29, siku 8 kenda tuzo saila. Sasa tena mujitu chigargara, mujitu chirahemu, mujitu nashpa afia, nashpa tawfiq insha Allah taala. Chisukumeni ruzi kwa moyo sero chimalize bikhair na furaha insha Allah. Ayuha alahbabu fillah, watu katika siku 10 za akhiri kula wangala mahala tatu wakomoi kakao siku 10 hizo ni kama siku 10 zingine za maka, sawa sawa, chitu badilika kaka kama chija muntu kujayaya, kama tachisala kusala sala yaya, kama chikodera chikandela zibarzani kanda yaya khabardari kakake ni kama ijiwe takibadilika chitu rahma hizi makhutba manini neema zote nuru za Ramadhani ye mivula yote rehma na kunyonyesha kavu tu na kinenda taitete tekdara. Sasa tena kabiloa huyo katika dunia na akhira takuwa min alkhasirin, khasare wenzio takulawa majaiza betu menye zambi zote samehela, menye la silaha lamulo, menye pete Lailatul Qadri yejisaye ngiro Ramadhani lazia Ramadhani ni sawa sawa tukakake. Sasa grupu ya kanda ni watu tawala bahamu hizo siku 10 za akhiri wala zakati wala ije 20 hizi zimpisire na 10 hizi zitapita ni kama sio chitu kake. Khasira dunia wal akhirah. Siku ya akhira mudari kumono watu kula moi na kupatwa daraja tashalayata na shalaya hanifu. Grupu ya pili ni aje utakudadhara tu katika Lailatul Qadri ama hizi 10 za akhiri, lakini watakudadhara hizo siku za kisu zopeke 21, 22 msikitini shikira kazi ze barzani 23 takuya 24 takiskara hela jibashadira la'allahu hadira nazoni min almuflihin henda na ikuliwana henda. Grupu ya tatu zote hizi hadili baruwe siku ya 27 yopate sipate mitoka siku hiyo nasibu ya pete pete sikupata tena sio tena huyo naye henda khasarata ichiwawe ni 25 impisire ichiwawe ni 29 itamlata. Grupu ya akhiri hii min alfaizin na kuhata hizi ni siku 10 tu ni siku habumoi ayaman ma'dudat makani marasi wako na jaiza ziko ni nzito zinagawanyowa khadiri kwa mina kuteza saizi siwo baakhiri kwa maadamu jitu shkhadaraji nsulowa kwa mijitu au yote ni kwa mina kuteza haingili baakhiri. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam sunai 10 hizo chizilata zote dunia chifunga funga kila chitu funga mke wana nini kila chitu chingira katika nyumba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala ni marti ya Mujitu amri nadhiri ya Mujitu yake ni tadhari. Isale katika grupu hii ne langana sio kwako siku 10 tu takhadira kwa kuharibisha moyo kuharibisha nafsi na kuije kila chitu kaka huyu chiwani katika siku 20, 21, 22, 20 zote inshallah takuwa min alfaizin. Kasa hapendi mpaka yeye tena kudadharani. Sasa inshallah langala huyo mahala yawe masulo. Hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zihaba hapa ne, lakini inayo maana mazito takhabu mo inshallah tutakumbushano hadire mtu hizi chiwaye enze tumikilile akhlaqi wa sura hingila amanini chimaliza hupendwa na watu na hingila janani. Tutumikila hadithi hizi ne hadire kana Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran au liyasmut. Hadi chondoka mtu Islamu tutumikile hii bene mahala koda jawabu ya khair tuna khair kwa hata mamali ukodhi mtu Mtadi mtu tafikira hii ama kodo nini wasoltanda ni khairi so khairi mamara. Nasula koda mtu ni so khairi mujita pendi mamara. Bas jawabu ama ya khairi ama imamalile. Malaika wakhandikiza bovu bovu. Sasa imamalile. Rubba sukutin khairun min alkalam. Hadire ma nadimtu min as-sukuti marratan walaqad nadimtu min alkalami mirara. Taskumus kuyuta kwa mimi mele, lakini mara nyingi niwitilo kwa mimi kodi atazile isa kiruda zima. Mara tamambila mkewe ikodi, tamambila muntu ikodi, khadara jisi ambila ni kama ichilawa jisawe lazio kiruda ni kama kiruda katika sindano ene igamila hairudi tena. Takumambila jawabu khadara jisi takhtamana kiruda kulazio. Saisa tena kuhada kawe nitumira amanini chizakatakiliwa zintu ziwofu duniani na akhira. Qul khairan, koda jawabu ya khairi yadire, au liyasmut, hadi imamalile takinga amanini. Na ni moyo katika akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko chimamara nyingi fikira sto hadire be kudawe na sura kugoda fikira mara mbili koda mara moja, koda mara moja. Zintu nyingi katika malungo pela mbili mbili, kana pela moi, mato pela mawili. Maana kala kila chintu pima, mara nyingine hata imoi funga fanya roho tunakuona chintu. Mashikio pela mawili, mara zingine fanya roho kama tukasa chintu, mara zingine tasura angaje jisio. Isa tena nlimi pela moi, fikira situmile zaidi. Ni hikma mujitu pela moi tu, maana itumira hapa kuliko izingine. Izingine nyingi ukasa mbele, kasa nyingi, kasa koda hapa maana yawe pela, lakini kila chichitu pima koda hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam shuhuda hapa waiko sallallahu alayhi wasallam. Ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuhada inna min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni, bora ya muntu islamu ni kwaye kulata jawabu haimhusi chizakingilila zintu hazikhusi jawabu haikhusi watu wanakikodea watu wanafanya singilile haikudirkila mara tamona muntu kakhasni jisi wantu wakaleta wawili nasulakiwa hadireno nakodoni jisi jisi kasulakiwa kodi za watu mujintu haikhusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani, wene chintu chinkusi sina haja nacho latana nayo sitokomezi takuliwana takingira manini. Ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba hadire na mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sura kila chintu hadire lelo rasula hati chintu kake wasia sura wamikenda nayo nimendelea ya Rasulullah ausini pawasia mwambie la taghdab shikuwashtana de kilma chi hapa tu leo, lakini ina maarifa ama ina ije maana wakuru leo kasashtana kama hulano shtana chukuzile ifanyizeni kasashtana kama hulatana mke na umbile takenda mi akhi nipele talaka zote tatu shekhi takurudai sami jisi walikoshishira shtana do talaka mikashtana behulawazo ataskumo nini talaka tumula furaha mkewa mashaallah karamu hizi sura leo hapo kaita moi hata siku iko ha sambusa hizi na bajia jisazo sura ya pili kukabire taziko utomelo kashtana kakula nova kaburuku kakila chintu nani hata kuberlandira mimi zidi kashtana bandira bigiloku yotomele yote na khabiro iko moi kwa pili kwa tatu katomele yote bas. Isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam adire fa chimara na sahaba moyo adire mgaze tena siku nyingine adire ko kelma moto kero lata nako migaze neme tena hadire na mimi la taghdab sishikuwashtana nchi shukuru kakaku mara hiyo kwa ijebe hadi faraddada mirara kila kikendera wakurudire hiyo la taghdab. Na hiyo wanazuoni hata waandishire chiwo chizima Tarafu ya hatari ya ghadhabu, takuhalasha, takupiga manao, takupiga mkeo, takupiga watu, takupiga na makonde, takufanya ije kila chitu karsani mishtana ya kupanziro. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam niniyo shishila shtana hadire shtana ni chilazeka shetani. Shetani huzila na mulo, mulo huzimizwa na mai. Chishikwa shtana ondoka enda tawala ama enda uwa chiwawe simeme karanta chiwawe kalete dara nasjinde goani weshishila shtana hata mara moja. Jinde goani weshishila shtana tupata hasara kajita tu wene shitana mkeo kila chitu ondoka kapo zima hii bas takuondoka takingira amanini. Hiyo ndiyo hadithi ya tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba la taghdab, bas shida kalbini kako chiwona katika ije mkumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam, sishikoa shtana chiza shikoa shtana zitu dingi takuhafidhiko. Hadithi ya nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuhada la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, imani ya moi katika inu haikamiliki mpaka mpendeleze menzio yawe penzelezo roho yawe penzelezo roho wene penzeleze wewe upenda kuheshimiwa heshima menzio usuli ikhtando tande menzio sote yawe takuije penzeleze menzio yawe upenzelezo roho takika amanini takpendora kila mtu. Wewe upenda kwa salamu sura mpe menzio salamu sura, wewe usuli ikhtando stande, wewe usuli dharau simdharau menzio, usuli kuheshimiwa na mheshimiwa nijisio wada mpenzereze khair yawe takuije hadire imani yako haikamiliki mpaka kumpendela menzio khairi yawe upenzelezo roho yo. Hadire ya kamba mbele hadithi ya kamba itakupeleka kuhafidha limilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo ya khairi ama muamala chima malila limilo litakuhafidhika. Hadithi ya pili na kamilo singilile zitu zikhusi jawabu za fudhuli, jawabu za watu, jawabu za mruba za watu azikingili chihafidhila roho yo chizakingila ikone hapa hapo ikone asokiwa sulakiwa isu chitu taka kwa kusi sasa hafidhila roho yo tu hadire hata kuhafidhika takaambia mihe khusi tawakunini inaendelea. Hadithi ya tatu hadire dhabtu nafsi taku hafidha roho yo chiwawe ni wenye Mtume sallallahu alaihi wasallam laysa shadidu bisur'a, nguvu suje na vijitu vije nini nguvu ni mtu kadiri kumilika roho yako daima shtana shila shtana sijila shtana kumilikawe chimilikewe khadira fanya nawe akili zuzu kwa timamu kakashtana ingine mzima hicho shtana humtara humshajita tena hufanya yawe maksulo kumbe na makhatira hicho shtana chimilkire isa kamiloni kama televizioni na remote wekhira kwa remote jitu iji khatara umpelekwa na remote tu chibadila chizima humrasha wesikhire kuondoka kubadilika kwa ajili ya televizioni karkashtana shetani atakufanya ndiwe televizioni itashika remote muble go late go na kabri go kila chitu shishila shtana isa tena ni kama hiyo ni TV na remote weka bilo uje Mtume asala dire mtu barabara mwenye nguvu akakalila ni uje kumilko shtana je halati shtana je kumilkaye. Isa tena ya akhiri ni khbenzeza watu khairi. Mtume sallam kwa hada la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, penzeza watu khairi, penzeza watu heshima, penzeza watu chitu chawe takuona roho yote kudarawa simpe menzio. Isa hadithi kama hizi na kuhada neze muntu takuondoko takutumikilo ni akhlaqi sura ngemile takuhafidhika watu watapenda hadire na hangamizi jawabu kwa sababu ya shtanazi akhlaqi ze zitakuwa ni sura, takuwa na muamala msura na heshima nawe takuwa heshima mimi nakuza nawe isa sura nawe takuza nami isa sura michikuona na kutekera nawe takuteka nami zote kila kitu chawe upendo fanyilize menzio jisio takuwa shtakuliwana duniani na akhera. Dini yetu ni dini ya kupendana, ya kurehemana, ya kuheshimana zote shibarasha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini shilata ndio shetani tena itakupeleka tande Pige ingilila kazi ya watu uyufanye jisi ufanye jisi hasara za duniani na akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni uswa hasana, ni mfano msura wa sikumrasha shimrasha ni jannani. Mtume subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni mfano msura kanani soka kila mtu liman kana yarju Allah, kauje na kumero radhi za mujitu. Mtume ni mfano msura kurasha wal yawm al akhir, na uje na sura akhira kwayo kwa mara sura liwani radhi za mujitu. Mtume ndiye makuwashora hadile si sahabi mtume hadi man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Mtu atakunti'omi takenda jannani, hadi kullu ummati yadkhuluna aljanna, ummati wote takenda jannani illa man aba, illa takoroko takizo nize sipendi kana jannani. Masahaba waman ya aba ya Rasulullah, na takoroko takizo na janna sura jisio. Qala man ata'ani dakhala aljanna. Mtu takunti'o khalaqi sura takucheno watu sura kila chitu takuhafidhu ruwe takuhafidhu ruwe dakhala aljanna. Waman asani tabrashu shaitani bighadab washtaka takuhalasho watu kupiga watu kupiga watu faqad aba. Mize Mtume sallallahu alaihi wasallam bashira shaitani takunendo aina sujana shaitani watakenda katika moto wal iyadhu billah. Inshallah masiku ya khair na baraka. Mujue subhanahu wa ta'ala charehemu. Rabbana arhamna. اللهم في هذه الليلة المباركة اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك والفوز بجنانك. اللهم ارحمنا، اللهم انظر إلينا يا رب العالمين بعين الرحمة. اللهم وقفنا على بابك فلا تردنا خائبين. دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا دعاءنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. خذ بناصيتنا لما تحبه وترضاه، واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز غفار أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين